Leo tarehe 29 Aprili 2024, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo iliyopo Nyangumi, Zanzibar, wamekutana na wajasiriamali wadogo wanaoanika dagaa kwenye kambi mbalimbali. Ufunguzi wa semina hii imezungumzia kuhusu utumiaji bahari na rasilimali zake, kazi ya idara ya uvuvi, namna ya kujitambua na kujifahamu uwezo wa mtu, pia fursa ya kupata mikopo kwenye benki za maendeleo. Mafunzo haya yatachukua takriban siku 4. Karibu. Nasoro Rashid, afisa uvuvi, ameanza kutoa mada kama ifuatavyo.
Hizo picha zote mnazoona hapo ni Zanzibar jamani. Uchafuzi wa mazingira ya bahari, hayo uchafuzi wewe unaona, maana siku hizi unaweza ukaenda ukivua kama inawezekana unatia nyavu, hujapata samaki hata mmoja, akichupa za plastiki za nyingi. Alafu kumwagika kwa mafuta vile vile changamoto hiyo. Na sisi na kumwagika kwa mafuta, mtu anafikiria labda ile kumwagika ile kwa mafuta mengi, lakini sasa kwa hivyo ndivyo. Mfano ile boti zetu, mashine ikiwa inavujisha au oil, kwa sababu leto ni moja tu, ikalichukua ikalitia kwenye maji, linafanya nini? Lea mafuta yote yanakaa juu. Shona. Kwa hivyo anakaa juu, alafu wewe shaka juu, yule aliyokuwepo chini atafuta pumzi kweli? Si najenga ukungu juu. Kwa hivyo vile viumbe vya chini havipati mwangaza, havipati pumzi, matokeo yake vinafanya nini? Vinakufa. Alafu changamoto chengine utasema sasa tumi mafuta. Nakupeni mfano mmoja, angalia. Tuna gereji ngapi sisi sasa? Nyingi. Sasa kaangalie pale kwenye eneo la gereji, ile ardhi inageuka rangi gani? Nyeusi. Ikija mvua maji yakichukua yasie maji, tunasema maji tunapelekea wapi sote? Baharini kuna viumbe, hakuna viumbe. Kwa hivyo viumbe vitatu. Ndio hizo sababu jamaa zinakuwepo kuna samaki hawapatikani maeneo karibu mpaka yako mbali au hawapo kabisa, kwa sababu na wao viumbe. So, sawa. Kwa hivyo sasa, kwa sababu ile ardhi pale penye nini pale panapomwaga oil, tuchukua mfano mdogo tu, hata pande kapande, hata mgomba, si ndio msungu? Ukiota ndio ni bepanga kate shingo, kwa sababu ile ardhi wenyewe wanaita dead land, inakuwa ile ardhi ishakufa, ishakufa pale, hakioti chochote. Na sasa hivi unaona kila mtu ana kitu chake anafungua, alafu anauza oil sijui nini nini, mbele pana fundi wa pikipiki wa bodaboda nini. Sasa yale ikija mvua yale maji yakikoshwa na maji, sisi tunasema maji yapelekeni wapi? Baharini. Alafu nyingine sasa pesticide, madawa ya kuulia wa magugu tunapolima na wadudu yale. Choo tunaua sisi, ndio tunatia madawa siku hizi yale. Sasa madawa ikija mvua yakikosha yale yanaenda wapi? Maana yake mdudu ukimuua, huwezi kumuua mdudu ukampa sukari. Lazima umpe nini? Sumu. Au vipi? Au yuko mtu ukimpa sukari mdudu ndo anakufa. Lazima utie nini? Sumu. Kwa hivyo magugu hizi yale tunatia sumu na nini, natia sumu, alafu matokeo yake na maji yenyewe siku hizi na maeneo yetu tunaolima, kama ndugu zangu wa Mkokotoni pale, maji yakijaa mashamba yale maji yanafika mpaka pale kwenye mashamba, yakitoka yanatoka. Kwa hivyo na kwa ishakoshwa ile, kwa hivyo ile sumu anapelekwa kule tena kamba, kibua, sijui changu, sijui nini, akija yeye afanya nini. Alafu nyingine hizi.
Elfu za samaki zenye thamani ya shilingi bilioni 569.1. Kwa hiyo hiyo ni kuendeleza kuimarika kwa sekta ya uvuvi na kuongezeka kwa uzalishaji wa samaki. Kwa hiyo hii ni grafu inayotuonyesha sekta hii tangia hii ni mwaka 2000, hii mwaka 2021, mwaka 2022 na hii ni mwaka 2023 uzalishaji wa samaki kwa Zanzibar nzima. Alafu na hii ni uzalishaji wa samaki kwa wilaya kwa mwaka 2023. Kwa hiyo asilimia kubwa ya samaki ni mjini ndio ambao kwamba wanatoa samaki wengi zaidi, lakini kwa kule Pemba ni mkoani Pemba. Lakini pia tunazalisha mwani. Kwa hiyo mwani tuliozalisha kwa mwaka 2020 mpaka mwaka 2023 tulizalisha tani 16,653 kwa mwaka 2023 ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 89.7.
Huu ndio uzalishaji wa mwani. Hii ni mwaka 2020 mpaka mwaka 2023. Sawa? Alafu pia tunasafiri. Lakini moja kati ya changamoto letu za nani ni uhaba wa wataalamu ambao still tunahitaji wataalamu ili kuweza kuimarisha hii sekta ya uvuvi, pia ukosefu wa vifaa vya elektroniki pamoja na ukusanyaji wa takwimu kwa ujumla wake. Kwa hiyo ina maana mimi nani yangu kubwa ni kwamba ili sekta uweze kuipima kiuhalisia wake, lazima uwe na takwimu za kutosha ili tujue Zanzibar tulikuwa wapi, tuko wapi na tunahitajika tuende wapi ili kuweza kuleta ufanisi wa hizi taarifa zetu. Kwa presentation hiyo ndogo, mimi naomba kwa sababu muda wa mwalimu wetu kuingia tayari umekaribia, naomba niwasilishe. Kwa hiyo inshallah, kwa yoyote mwenye tatizo, mwenye nani yoyote anaweza akaulizia. Asante.
Pia Haruni Ilyas Mohamed amepata fursa ya kuwapa mafunzo wajasiriamali hawa.
Basi hebu tuepushe hiyo migogoro kwa sababu tumeshajitambua. Tumalizie kimada hichi kidogo kwa kusema hitimisho lifuatalo. Watu wasiojitambua huwa hawataki msaada wa kuwatoa katika utumwa wa kutokujitambua. Kikawaida, mtu ambaye hajitambui huwa hataki msaada kutoka kwa wale ambao wamejitambua, na mara nyingi huwa wakali. Watu hawa wanakuwa wakali kutokukubaliana na ule mkakati ambao umepangwa ili aweze yeye kusaidiwa, sawa. Huku wengine wakibeza na kuweka mbele vyeo vyao, elimu zao, umri wao, uzuri wao, pesa zao na kadhalika. Lakini ijapokuwa wengine hukimbilia kujitetea kwa kusema binadamu hajakamilika, wakati huo huo wao hawako tayari kujirekebisha kwa kupitia wale ambao wamejitambua. Hivyo ni vyema basi mtu yoyote ile akibahatika kujigundua kuwa ana dalili za kutokujitambua, inamlazimu kujitafakari na kuanza kuchukua taratibu ili arudi kwenye mstari ulionyooka. Sawa? Kwa hivyo tukisha kujua au tukisha kugundua kwamba mimi sijajitambua, ukisha kujua hilo tu, basi wewe akili yako ishakusaidia kwamba umejijua kwamba mimi sijitambui, maana yake itakuwa ni rahisi kuchukua hatua kukupelekea katika hiyo hali au nyanja inayotakiwa ya kujitambua. Kwa hivyo hiyo ni kitoto cha kwanza ambacho tumetakiwa tukizungumze.
Tunayafanya. Jukumu la kwanza, tunachagiza utoaji wa mikopo, ambapo kuna mikopo ambayo inatolewa na benki moja kwa moja direct. Kuna mikopo mingine ambayo tunatoa kwa kupitia benki zingine za biashara. Kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunatoa mikopo direct kwa wakulima, wafugaji na wavuvi, ambao tuna mikopo yetu ya aina tatu. Tuna mikopo ya muda mfupi mkulima anapewa au mvuvi, ambapo analipa ndani ya miezi 24, kuanzia miezi 6 mpaka miezi 24. Lakini tuna mikopo ya muda wa kati, hii ni kwa ajili ya ununuzi wa zana mbalimbali za kilimo. Labda wewe unataka kununua labda boti ya kuvulia, unataka kununua nyavu, wewe ni msalifu wa dagaa, unataka uwe na kiwanda chako, unataka mashine kwa ajili ya kukaushia dagaa. Hiyo mkopo utapewa na utalipa hadi miezi 36. Lakini tuna mikopo kwa ajili ya uwekezaji ambao unalipa hadi miaka 15, ambao huwezi kukuta benki nyingine yoyote ile inatoa zaidi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Kwa mfano, tunaandika dagaa, nimepita fungu refu, lakini nikaona kwamba kuna changamoto, hakuna magara. Kila mtu ana kinyumba chake ambapo anahifadhi dagaa pale. Lakini kwa nini hatuna magara? Je, hapa maafisa ushirika ametufundisha kwamba tuwe na mtazamo chanya, tufikirie kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kwa nini tusifikirie kwamba, kwa nini tusiwe na mawazo baadaye ya kuwa na ghala kubwa? Tukiwa na ghala kubwa kama vyama, watu wote tukianika dagaa wetu tunaweka pale, hata kipindi cha mvua unakuwa hauwazi ukikaa nyumbani. Unajua tu kabisa dagaa wangu hapo sehemu salama.
Wakija wale wa Kongo wanakuja kununua kwenye ghala lenu pale, serikali itaweza kupata takwimu zake vizuri kwamba dagaa wangapi walianikwa na wakauzwa, lakini pia tutatoa ajira, lakini pia dagaa wetu watakuwa na ubora. Kwa hiyo Benki ya Maendeleo ya Kilimo tupo kwa ajili ya kutoa hiyo, yaani kwa ajili ya kuwezesha sasa miradi ya kimkakati kama hiyo. Kama nyie labda Fungu Refu au nyie Mangapwani mnataka kujenga ghala, Benki ya Maendeleo ya Kilimo tupo kwa ajili ya kutoa mikopo ya ujenzi wa hayo maghala, na mnalipa kidogo kidogo mpaka miaka 15. Na Benki ya Maendeleo ya Kilimo sasa tutawapatiaje mkopo? Labda mnataka kujenga ghala, tutawapatia mkopo endapo mtakuwa kwenye vyama vya ushirika, mtaalamu wa vyama vya ushirika yupo. Endapo mtakuwa kwenye vyama vya ushirika au vikundi vilivyosajiliwa na vinavyotambulika na serikali, Benki ya Kilimo tunaweza kuwatambua huko. Au kwa mfano tukienda kule Fungu Refu, nyie kama Fungu Refu pale labda kuna vyama vingi vingi na watu 7, 8, 9, 10, lakini vile vyama vyote mkafungua mkawa na chama kimoja kikubwa. Kwa mfano UWADAZA. UWADAZA ni chama kikuu cha waanikaji dagaa kama sijakosea. Mkaja UWADAZA mkasema sisi tunataka kudili na dagaa na tunataka dagaa letu liwe na thamani, hata likienda Kongo lipate thamani. Kwa hiyo tunafanyaje? Inatakiwa tuwe na labda na ghala la pamoja. UWADAZA anakuja Benki ya Maendeleo ya Kilimo anasema mimi hapa nina eneo, au umeomba eneo kutoka kwa serikalini ikawagawia eneo, tunataka benki tujengee ghala. Na tukakaa chini tukapiga mahesabu tukajua labda kila mtu kwenye lile poro moja labda atakuwa anakatwa 500 500. Kwa hiyo 500 500 mabamvua labda kwa mwezi, labda kwa bamvua moja mtu ana poro tano akakatwa 2500 kwa mwezi, tunapata rejesho la kurejesha. Kwa hiyo watu hawatanyonywa, lakini tutakuwa tumepata maendeleo. Lakini at the end of the day serikali na yenyewe itanufaika na sisi pia tutakuwa na kitu cha kujivunia. Kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, hizo ndo shughuli zetu ambazo tunazifanya, hizo za kuchagiza maendeleo ya kilimo kwa kufanya nini? Kwa kuiwezesha miradi ya kimkakati kama hiyo, endapo tutakuwa na mitazamo chanya kama mwezeshaji wetu wa ushirika alivyotufundisha habari za mitazamo.
Botanic TV bado iko na wewe katika kukuelimisha na kuhabarisha. Usikose kuangalia mafunzo haya ya wajasiriamali ya waanika dagaa kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya nne. Asante sana kwa kuangalia Botanic TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.